Anasema zipi sharti za toba ambazo zinatakiwa kufuata ili toba iweze kukubaliwa? Ni mimi Mtanga wa Vigaeni.
Sharti kubwa ya toba ni kutorudia, kuazimia kwanza kuachana na lile jambo, ile dhambi unayoifanya. Hiyo ni nani ya kwanza ya toba. Kwa mfano unaishi na hawara, hauwezi kusema mimi natubu kuzini wakati ule hawara bado unaye. Kwa hiyo sharti la kwanza unamtimua nyumbani, anatoweka, halafu pale sasa unaanza kuomba toba. Sharti la pili la toba ni lazima, wanasema kwamba faswali lirabbika wanhar, inasema idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan faswabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu. Kwa unatakiwa uanze ibada. Yaani kwa mfano wewe ulikuwa mlevi, sasa umeamua kwamba mimi natubu, sitaki mambo ya pombe. Sio maana yake uache pombe alafu haufanyi mema. Sharti la toba, unapoacha yale maovu unatakiwa ugeukie katika mema, kwa sababu hakuna nafasi ya katikati baina ya wema na uovu. Wapo watu wanasema mimi siku hizi nimeacha bwana, sinywi pombe, lakini haswali, hafanyi shughuli yote ya kidini, ameacha pombe tu. Hii sio toba. Toba ni kwamba unapoacha yale madhambi umuelekee sasa Mwenyezi Mungu. Kama ulikuwa uendi msikitini, basi ufanye mpango wa kufanya ibada, na hayo ndio masharti makuu mawili ya toba.